Mambo vipi, naitwa Natasha Lisimo. Leo niko hapa kwa ajili ya kutambulisha wimbo wangu mpya unaitwa Baba.
Natasha ni nani na KHADJA Nito ni nani?
Natasha ni yule yule KHADJA Nito, sema tu kimetofautiana kwamba KHADJA Nito alikuwa anaimba secular, nyimbo za Bongo Flava, lakini Natasha Lisimo anaimba nyimbo za gospel. Yeah.
Oh, kwa sasa hivi unaimba gospel.
Yeah, sasa hivi naimba gospel.
Na nini kilichokutoa kutoka kuimba nyimbo za secular kwenda kuimba nyimbo za gospel?
Ni ule tu wito ndani, roho yangu nikaisikia kama inanituma, mtumikie Mungu kupitia sauti yako basi, hamna kitu kingine.
Okay.
Yeah.
Na hii ni wimbo wako kwanza kuimba gospel?
Sio wa kwanza, ni ziko nyingi, kuna album zilitoka, lakini huu ni wimbo kama wa 10 na ngapi hivi, sikumbuki sana, lakini ndio nyimbo ambayo nimeiachilia kwa sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Ilikuwepo taarifa ya kwamba Goodluck Gozbert anambeba KHADJA Nito. Hii taarifa ilikuwaje?
Goodluck Gozbert ni rafiki yangu wa karibu sana na tunasaidiana mambo mengi kama mlivyowahi kuona, niliwahi kufanya cover yake ya Shukurani. Yeah, kwa hiyo tuko karibu, ni hivyo tu, unajua kila mtu anakuwaga na mtu wake ambaye wanasapotiana. Kwa hiyo ni rafiki yangu, sasa maneno ya watu wengine unajua huwezi kuzuia, mtu anakuwaga anaongea tu kile anajisikia.
Ni ukweli anakubeba?
Hasa ananibebaje kama ananitungia nyimbo na ninaimba kwa sauti yangu na inatoka vizuri. Ni ile tu watu mmeshibana, vitu kama hivyo nafikiria.
Huu uhusiano wa kushibana ni kupi? Kwa sababu mtu anaweza kawa anaona ehe
Jamani, kushibana as friend, yani ambaye anakujali, yani anatamani na wewe uwe kitu. Umeona kama nyimbo yangu ya Umeniona yeye ndo aliniandikia. Ni kwamba ametambua kwamba nina kipaji na inabidi kiwasilishwe, na ndio maana ameweza kunisaidia kwa vitu vingi ya.
Okay. Mpaka sasa hivi Natasha, mwezi wa 6 tayari ushafika huu, mikakati ikoje? Utoaji.
Mikakati hiyo ndio kama mnavyoiona, nimeitoa nyimbo yangu inaitwa Baba ambayo tayari nishafanya na video, lakini niko na collabos tofauti tofauti, nyingine zitatoka nchini Marekani, nchini Kenya. Ni watu tu kukaa kusubiria, manake mwisho wa siku tunatamani neno la Mungu livuke mipaka. Yeah.
Maswali mengi ambayo umeulizwa baada ya wewe kubadilika kutoka secular kwenda nyimbo za dini, ilikuwa ni yapi hasa?
Maswali mengi. Wengi wananiulizaga, sijui wananiulizaje kwa kweli. Yaani wananiuliza tu unawezaje kumanage kukua huku, kule ulikuwa kuna mambo ya vile, yani wanahisi kama huku duniani kuna mambo fulani ya udhambi. Ndio wananiulizaga, umewezaje kumanage? Lakini mimi ninachowaambia tu, roho yako ikishakuwa imeamua kumtumikia Mungu, kwa sababu hakuna anayejua mahusiano ya mtu na Mungu. Ni mtu pekee ndio anajua mahusiano yake na Mungu. Kwa hiyo ni huwezi kusema huku nilikuwa vile, huku sasa niko hivi. Mahusiano na mtu na Mungu ni ya Mungu na mtu basi. Yeah.
Maudhui ya wimbo wa Baba ni yanahusu nini hasa?
Maudhui ya wimbo wa Baba unahusiana na Mungu kwamba yeye ndiye baba yangu. Anakuvusha katika kila tatizo. Kuna wakati unataka kuanguka lakini anakuokoa. Kwa hiyo tunampa sifa kwa yote anayotufanyia kwa kila siku zetu tunazoishi.
Okay, mbali na hayo, Natasha, KHADJA Nito sasa yeye mwenyewe amekuwa na safari ya kusisimua sana ya kuhusu mapenzi. Hii imekufa wapi na mwendelezo wake ukoje?
Labda leo kwa sababu mimi ni KHADJA Nito ama ni Natasha, lakini kuna wengi wanapitia za kusisimua zaidi kuliko za kwangu. Yani kwamba tu hawajulikani. Na hiki kitu inawafikiaga watu wowote wale, inaweza ikawafikia wakafurahi kidogo, kwa sababu kuna muda wa kucheka na kuna muda wa kulia katika maisha.
Na katika muda wa kulia sasa hivi haujatengeneza mwendelezo wa kwamba kama utakuwa kwenye ndoa na nini, mikakati hiyo haijawekwa?
Kwenye muda mimi nacheka, uone nacheka. Nacheka.
Sawa.
Kwenye ndoa tulisogeze hilo swali kwa ndoa hii jamani.
Haya ndio mambo ambayo nataka kujua kwamba KHADJA Nito yupo kwenye ndoa au ipo.
Ana watoto wawili KHADJA Nito, huyu Natasha Lisimo na watoto wawili, yeah. Sasa hivi kwanza niko kwanza nalea watoto wangu. Yeah.
Na huu ni mwezi ambao tunasherehekea mwezi wa baba.
Sijui niwaambie. Yaani nachoweza tu kuambia na mimi nampenda sana babangu. Babangu nilimpenda kwanza, alikuwa kitu kilichonifanya nimpende zaidi baba alikuwa ni provider wa familia. Alikuwa sio yule mtu wa kukimbia majukumu yake. Kwa hiyo ninachoweza tu kuambia, ili uwe baba bora kwenye familia yako, usikwepe majukumu yako. Usiachie mke wako kila kitu afanye. Najua sio wanaume wote wako hivyo, ila kuna baadhi ya wanaume wako hivyo. Mwanamke anafanya kila kitu, kodi, sijui vitu gani vitu gani, hapana. Msaidie mke wako. Mke amewekwa tu kwa ajili ya kukusaidia mawazo madogo madogo, kulinda watoto, lakini usimpe majukumu makubwa sana ambayo mpaka mwisho wa siku akaona mbona hii ndoa ni jehanamu.
Yeah.
Baba watoto anatimiza ubaba?
Baba watoto lazima utimize ubaba ili uweze kuheshimika. Yaani ili uwe na ile hadhi yako kwenye nyumba yako. Yeah, ndio ninachoweza kuambia.
Wewe kwako anatimiza ubaba?
Si nimekwambia ninalea watoto.
Kwa hiyo yeye?
Mimi sina baba, mimi nalea watoto.
Kwa hiyo ni baba ni mama?
Mimi sijui bwana wewe, hebu niache.